Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze yale ambayo tunaendelea kupokea katika meza yetu ya habari peupe, haswa katika sekta ya siasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Rigathi Gachagua ameweza kushambuliwa ghafla akiwa katika taifa lile la Marekani. Licha ya Rigathi Gachagua kuzingirwa na maafisa wengi wa polisi katika taifa lile la Marekani kwa juhudi za kuhakikisha ya kwamba Rigathi Gachagua ako na ulinzi ambao unastahili akiendelea kukaa katika taifa lile la Marekani, Rigathi Gachagua anaendelea kurusha vijembe vya maneno kuelekea mrengo wa Kenya Kwanza katika taifa la Kenya. Na sasa mrengo wa Kenya Kwanza kupitia mweka hazina wa chama cha UDA ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ile ya Kisii, Japheth Nyakundi ameweza kumvamia na kumshambulia kisiasa Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani, huku akidai kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilishindwa kuendelea ama kufanikisha shughuli za maendeleo, lakini tangu aondolewe dola ya Marekani inafanya vema, ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaendelea vema, maendeleo mengine yanaendelea vema tangu Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja kwa nini Rigathi Gachagua anavamiwa akiwa katika taifa lile la Marekani kisiasa. Lakini kabla niweke hiyo kanda ya mbunge huyo Japheth, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini kuna ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kuna wale ambao wanauliza nia ya kubonyeza kengele ni nini? Tunapoweka kanda mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza, ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuweze kujulisha wengi tena zaidi. Tumsikize mweka hazina wa chama cha UDA vile anamvamia na kumshambulia kisiasa Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani.
Kwa sababu tulikuwa na mkabila moja, bei ya dola ilikuwa imekataa kushuka, lakini ile siku mkabila alitoka hivi, kesho yake bei ya dola ikatoka shilingi 160 ikashuka shilingi 130, mpaka sasa iko shilingi 128, na ikakaa hapo ikasema haiwezi kusonga tena. Mungu akasema hamwezi endelea mpaka mumtoe, na ile siku tulimtoa namna hii, kesho yake ile SHA ambaye haikuwa inafanya ilianza kufanya kazi. Kesho yake zile nyumba ambazo hazikuwa zimekataa kutoka chini za affordable housing, moja yao ikafika quarter, nyingine ikaisha. Mheshimiwa Rais akalaunch. Ile siku tulimtoa namna hii, gharama ya bei ya mbolea ilishuka mpaka shilingi 2500. Tunajaribu kufanya hii inakataa, tunajaribu kufanya hii inakataa.
Umesikiza vile mweka hazina huyu ambaye ni mbunge Japheth Nyakundi amemvamia Rigathi Gachagua na kusema tangu aondolewe juhudi za serikali kufanikisha maendeleo yanaendelea vema. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Japheth Nyakundi's sentiments, but politically. Kwa nini Gachagua anashambuliwa akiwa katika taifa lile la Marekani kisiasa? Number one, Gachagua claimed that Ruto's State House is a crime scene. Alizungumza haya akiwa katika taifa lile la Marekani. Tusikize.
Money meant for education Has been diverted from the National Treasury through the National Intelligence Service. It's withdrawn in cash every Friday and given to the president in cash. State House has become a crime scene. It's a center of corruption and bribery. This is the money he's using to bribe our bishops, our reverends, our pastors, our politicians, our MCAs, and it's the money that Soprano is using to go around the country bribing women and young people for political support. That's why there's no money for medicine. There's no money for education, because all the money is being stolen and being used for politics.
Aliposema hivyo, sasa Javeth ambaye ni mbunge lazima arespond kuelekea Rigathi Gachagua ili kuonekana kwamba yale anayoyazungumza na hawa wako na yake wa kuzungumza. Kwa hivyo ni kurushiana vijembe kisiasa ili kudefend na kumpaka matope Rigathi Gachagua vile naye anaendelea kupaka matope mrengo wa Kenya Kwanza. Sijui kwa nini yeyote ambaye yuko serikalini ama yuko katika kampuni, yuko katika mahali ameajiriwa, akitoka anaanza kuzungumza mabaya, lakini wakati alikuwa kwa hiyo kampuni hakuwa anazungumza hayo mabaya. Kumaanisha mwonja asali haonji mara moja. Ukimunyima asali leo lazima atakugeuka. Ndio maana tunaendelea kushuhudia Rigathi Gachagua akiendelea kutoa mashambulizi kuelekea mrengo wa Kenya Kwanza na hata kuapa kwamba atahakikisha ya kwamba Ruto is a one-term president, kwa sababu na yeye aling'olewa baada ya kuchaguliwa kupitia tikiti moja ya chama cha UDA. Baada ya miaka miwili Rigathi Gachagua akaondolewa. So katika uchaguzi ujao mwaka 2027 tutakuwa tumesikia mengi yale ambayo yako pale na pale na pale, huku na hapa, lakini kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya ni siasa ambazo zinaonekana ni za kuchafuliana majina. Rigathi Gachagua amezungumza mengi akiwa katika taifa lile la Marekani. Nilisikia Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri naye akisema ya kwamba Rigathi Gachagua amehamisha ukabila kuelekea taifa lile la Marekani. Tumsikize.
And Kenyans in the diaspora have been united, and there is a lot of intermarriage of Kenyans in the diaspora. Wakenya ni kitu kimoja. Sasa mtu anatoka hapa, you are going to preach tribalism there. Na hawa Wakenya wetu in the diaspora, they know how to support each other, they have intermarried. Kama kuna shida, they unite irrespective of the tribe to help that person. Sasa ile shida yetu hapa, you are now exporting to the Kenyans who live in the diaspora. The bad manners you have here, you are taking to the diaspora. Bure kabisa. Unapanda ndege, you pay a ticket for almost 1 million shillings, you are taking tribalism to the diaspora.
Sasa ni mbinu ambayo inatafutwa naye Rigathi Gachagua ili apunguze yale ambayo anayoyazungumza kila wakati anapoingia kwa podium yoyote, naye ni mengi anaendelea kutoa. Lakini kuna swali ambalo najiuliza, je, kurushiana vijembe vya maneno vinaweza kufanikisha nani atakuwa kiongozi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kurushiana vijembe vya maneno kisiasa vinaweza kufanikisha nani atakuwa kiongozi katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu na kuomba tu, ikiwa unaendelea kutazama hii kada, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Be blessed by our Supreme Being, who lives in heaven. Bye bye.